Na ujauzito.
Una mimba. Una mimba. Hivi Angel mwanangu, nilikuwa nakwambia vitu gani ulikuwa unielewe wewe?
Mama!
Eh? Nilikuwa nakwambia nini?
Mama!
Sikupige. Kama hutaki nikupige, sijui nichukue jiwe ili nikutandike nalo. Haya, kaa hapo. Naomba uniambie. Umesikia? Nataka uniambie. Mimba ya nani? Futa machozi. Wewe unaambia kuna mtu akiwa na mimba analialia anapiga kelele. Futa machozi yako. Futa. Haya, niambie, niambie upifu, niambie mimba ya nani? Mimba ya nani?
Nakwambia.
Wewe, sio nikutafutie fimbo gani wewe ndio unaona vizuri. Niambie mimba ya nani? Niambie mimba ya nani?
Mama. Kinyoya. Kinyoya.
Angel mwanangu. Nikajua utaniambia umezaa na mwanaume mwingine. Unyoe. Unyoe. Atakusaidia nini mwanangu? Eh? Atakusaidia nini mwanangu? Tunarudi tena kule kule. Eh? Maisha tuliokuwa naye ni maisha kweli mwanangu. Mwanangu kufanya hivi. Angel, nilikuwa nakutegemea mwanangu. Kumbe mwanangu wewe haupo na mimi. Haupo na mimi Angel. Nitaweka wapi sura yangu mimi? Majirani nitawaambia nini? Najua mwanangu mimi nitacheza sherehe hapa kwa ajili ya harusi yako. Leo nina kuzaa na mtu ambaye simtaki.
Habari zako na habari za kuvua viatu. Mimi nishafika tayari, habari za kuvua viatu za nini tena mama mtu bwana.
Mama, huyu hapa ndo Kinyoya.
Mama shikamoo. Vipi kwani mama ananijua?
Karibu.
Shakaribia tayari.
Nafikiri umekuja hapa unajua nini kilichokuleta.
Singeelewa nisingekuja hapa mimi mkubwa. Mbona ananiuliza maswali yenye majibu kabisa na
Unyoe. Naomba uongee na mimi vizuri. Usiongee kwa kunikatisha katisha, sawa? Yaani ongea kama vile unaongea na mama yako nyumbani kwenu. Sawa?
Usiongee hivyo na mama.
sura yangu nilikataa, nimekwambiaje?
Nyamaza.
Nafikiri binti yangu ana ujauzito. Na ujauzito ni wa kwako.
Mkubwa maswali yake mengine ananiuliza
Sitaki ugomvi na wewe, sawa? Umenielewa? Mimi ninachohitaji ndio maana huyu kakuleta. Mimi sio kusema eti nilikuwa sikufahamu, na kufahamu vizuri sana.
Kwanza kanileta kiberiti cha sia langu. Mimi naona mambo yenyewe yanaendelea hata sielewi wala nini hapo. Mambo.
Kinyoya, usiongee hivyo na mama.
Nisikilize, naomba nisikilize. Tunaongea, tukishamaliza sigara yako utaenda kuvuta huko mbele ya safari, sawa? Hebu naomba heshima itawale kidogo. Umenielewa? Naomba unisikilize bwana Unyoya, sijui Kinyoya, sijui. Mwanangu mjamzito na ujauzito ni wa kwako. Anahitaji huduma. Anahitaji yale, anahitaji avae, anahitaji aende kliniki. Na kliniki sasa hivi ukiingia tu hospitali, kwanza inatakiwa muende wote wawili, mtaenda kusikiliza kila kitu na pesa mkononi. Akienda peke yake hawezi kukubaliwa kupimwa. Wewe pamoja na yeye mkapime wote. Umenielewa?
Hayo masuala ya madokta mama, mambo mengine unanitaja mimi hata sielewi wala nini yani. Si unajua?
Naomba sitaki ubishi. Naomba tuelewane. Sawa eh? Nakuheshimu baba. Umekuja, sihitaji ugomvi na wewe, sihitaji maneno na wewe. Nataka unisikilize.
Kwa mama mtu hilo jambo limeshaisha tayari, kama vipi limeshaeleweka. Nyanyuka tuenzetu. Ni mkubwa kuhusu sio masuala sio ya kusema sio kula sio nini. Mimi na vichenji vyangu niko na roli miezi 50 bwana.
Wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Umenielewa eh? Hapa ulivyoingia kwa adabu zote, unavyoondoka kama sokoni, samahani sana. Sio soko hili. Hapa ni nyumba ya mtu. Naomba uniheshimu. Umenielewa? Hivi vijisenti vyako hivi, naomba uchukue uendelee ukafanyia matumizi yako. Sina shida na senti kama hizo. Umenielewa? Kumbe wewe ni mpumbavu. Sasa nataka nikwambie kitu. Wewe pamoja na upumbavu wako, nyanyuka nenda kachukua begi uondoka naye. Toka!
Baridi tu. Mwenye langu nilikuwa nakupa sasa na imani kishenzi yani. Nachukua hela yangu.
Nenda, nenda. Nikwambie nini? Alafu wewe mbwa wewe. Maarufu ukiniona barabarani kujifanya uambie watu mkwe wangu, mkwe wangu. Sina mkwe kama wewe, takataka wewe. Mbuzi mkubwa wewe. Wewe ni mwanaume kweli, wewe ni mwanaume kabisa. Wa kuishi na mwanangu. Wewe tena sahau.
Wewe lete mke wangu mimi niondoke bwana, maana
Mke wewe umepewa hela wewe. Una mke wewe.
watu wenzetu bwana, kama vipi bwana?
Toka na wewe, toka.
Poa wewe, si ndio huyo? Huyu si ndio umempenda? Si ndio umempenda huyo? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa nakufungia PI sasa bla zako, umenisoma? Umenielewa? Hapo umefika kwenye mahakama yangu. Yaani hii ni mahakama yangu mimi, kwa hiyo mimi ndo natoa hukumu zote hapa katika hii bewa, umeiona? Kuhusu swala la hapa homu hapa, hili bewa limeshajaa boy. Tunaelewana boy? Sasa hapa cha msingi nilichokuitia hapa ni kuhusu swala kutoa huu mzigo kupeleka nyumbani kwako boy, umenielewa? Hapa bewa limeshajaa hapa na dogotolu, mimi mwenyewe na mama mtu wangu hapa na mazingira kama hayo. Nakwambia itikia basi. Ili sasa hili linakuja usoni kuleta mambo ya kishamba. Kwa cha msingi nilichokuitia hapa mboi, chukua huu mzigo, peleka maomboi kwenu, sitaki maongezi zaidi. Alafu hii umeingia kwenye mahakama yangu mimi. Umenisoma? Yaani hii mahakama hukumu zote nazitoa mimi. Kula kwa dogo janja, kuishi naishi naye mimi. Umenisoma bwana mdogo? Tumeelewana? Ehe, kwa hiyo hapa cha msingi unachotaka kuzingatia na usikisahau kuhusu swala la mahali. Sawa boy? Mahali ndugu yangu inatakiwa unilipe kila utakapoonana na mimi.
Sasa baba shemeji, mahali si
Wacha kuniletea ushamba wako wewe. Huyu mkutana kana mama yake huyu. Umekutana kana familia huyu. Wewe unakula hapa kupitia nani hapa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani kila utakapokutana na mimi mpaka inatimia 70,000 hiyo hela mahali ya kwangu mimi. Umenisoma? Huu goko siona umekuwa kama hivi mpaka unakutana naye wewe huyu. Kabebwa kwenye mgongo huu. Umenisoma boy? Ah, chapeni lapa hapa msilete mambo ya kishamba. Tembea bwana wewe. Kaka, nguo zako nitakuja huko huko. Kwani wewe unijui mimi wewe?
haina tatizo, una wasiwasi kwa shemeji.
Nendeni bwana, sema nijazia wingi hapa sasa hivi mimi.
Baba nimekuja.
Baba nini? Hebu ongea unachotaka kuongea. Nini
Hapana baba, nimekuja na huyu binti na hitaji baraka zako baba, ili nikaishi naye.
unahitaji baraka zangu kwa mwanamke huyu? Huyu si binti wa mzee Alifa pale? Mwanangu, si nilishakuita kwa ajili ya kukueleza juu ya binti huyu.
Ni kweli baba, lakini mimi ningeomba tusizungumzie kwa sasa, kwa sababu tayari nimeshahusiana na binti mzito. Kwa ningependa ni baraka zako tu nikaweze kuishi naye.
Niki mimi kuhusiana na swala la binti na familia nzima ya mzee Alifa sina mazungumzo, na singependa kusikia hiyo habari wala kuiona katika macho yangu.
Baba, no.
Niki, Niongee na mara ngapi? Sitaki kusikia huo upuuzi wako. Sitaki kusikia wewe mama. Njia, tafuta baba baba nini hapa? Ala. Tuongee mara ngapi? Niongeeje mpaka mnielewe? Mbavu. Hawa watoto bwana hawa mpaka kichwa kinakuwa kieupe. Vipi mwanangu? Leo nimewaiteni na jambo moja la faraja sana. Na nadhani kama wiki mbili zilizopita nilikuja na kuniomba niwape baraka ili muishi pamoja na huyu binti. Lakini kwa kweli mimi sikuwa tayari juu ya hilo. Na niliwafukuza na niliwapiga. Lakini nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba sijawatendea haki na niliwahukumu kutokana na makosa pengine hayawahusu, kwa sababu tabia za kifamilia si tabia za mtu mmoja mmoja. Huyu binti nilimhukumu kutokana na tabia za familia yao. Kwa hiyo nimekaa nimetafakari, nimeona kwamba nisiwaumize. Kwa hiyo leo nimewaiteni kuja kuwaambieni kwamba nimeridhia ninyi muishi pamoja kwa kila jambo ambalo litakalokuwa limetokea, msaada wote mtakaokuwa mnauhitaji, basi tuko pamoja. Mama, karibu sana, karibu sana. Nisamehe sana pale ambapo niliwafukuza siku ile, nikaweka makosa ya busara sana kwa Swahili, na ningependa mama, basi si vibaya na mtoto wa kike ili nipate unajua tena nani, gari mbovu haivuti na mbovu.
Baba. Ni kweli baba, lakini sasa baba, siku hizi yenyewe wa kike bwana, sio kama nawachukia, lakini sasa unajua muda si mrefu atakuletea mjukuu, atakuletea kitukuu, wakati muda bado naruhusu.
Vipi kama baridi nilichokunywa kwa sasa muda wote rafiki yangu unawasha kitu akiwaji rafiki yangu unaleta shamba rafiki. Hebu leta hicho kiberiti bwana, wewe mambo mengi rafiki yangu, ni kitu cha kufanya mara moja tu rafiki yangu mpaka ufundishwe.
Vitu yenyewe miausho huko. Ujue mimi nimekaa, nimewaza, nimefikiria, si unajua eh? Afu dakika za mwisho nimeona bora nikupange kutokana na nini? Mimi siwezi kukaa na dukuduku miaka yote hii, si unajua? Bila kukupanga, nikikaa na dukuduku mimi kwangu itakuwa dharau, si unajua? Kamkubwa wewe kama kamkubwa wangu mimi lazima nikupange. Moja na mbili nini kuhusu sisteri, si unajua eh? Sisteri mimi nataka arudi, si unajua mazingira yake anapoishi mimi sielewi. Nimemkabidhi yule jamaa lakini mimi sielewi.
Unasemaje wewe?
Mimi ndio hivyo.
Kwa hilo ndo jambo lolokuja kuniambia wewe, umekaa umewaza huko, umezungusha ubongo wako, umeona jambo ambalo kuja kuniambia mimi Husna arudi hapa nyumbani.
Mimi nimekupanga mimi kama mimi, si unajua? Dakika za mwisho mimi naona dharau, anakaa kule na ule mshamba, dakika za mwisho mimi sijui anaishi vipi, afu pale pale sisteri wetu, si unajua kama mkubwa? Eh? Yule sisteri wetu.
Katika siku umeongea point, leo umeongea jambo la msingi sana. Mrudisheni Husna akae hapa na sisi. Kwa nini mnamweka mbali na ndugu zake?
Wewe nisikize nikwambia mambo ya kifamilia ya kuhusu, sawa bwana? Napoongea na familia yangu jaribu kuwa mpole kidogo, sawa bwana? Alafu wewe nisikize nikwambie dogo.
Wewe unazingua kama mkubwa, mimi ninakuelekeza. Mimi nakupanga kiwana, si unajua yule sisteri wetu ataishi vipi kule, afu senyewe atuelewe anaishi vipi.
Dogo nisikize nikwambie, kila siku unavyoongea na mimi nakwambiaga. Unapoongea na mimi jaribu kuwa na discipline. Umenisoma bwana? Hapa nyumbani baada ya bi mkubwa na father nafuata mimi hapa, umenisoma? Kwa unapopanga ratiba zangu na kuomba sitaki unipangie pangie. Umenisoma dogo? Sawa bwana.
Kinyoya sasa kibaya kiko wapi? Yule ni mdogo wako umezaliwa
Alafu wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, mambo ya familia ya kuhusu. Sawa bwana? Wewe bi mkubwa wako kama nikabidhi vipi mimi? Wewe watakushinda na wewe pia. Sawa bwana? Umenielewa sijui? Tunapozungumzia mambo ya kifamilia jaribu kuwa na discipline kidogo. Sawa bwana? Na wewe unamtaka Husna?
Ndio.
Mfuate huko huko. Sawa? Hapa nyumbani sipashakuwa jambo. Nenda mfuate. Usilete habari za kishamba mimi, sawa? Kila siku nakwambia habari za kuniingia ingia kwenye moyo. Sipendi, umenielewa mdogo wangu?
Baridi, lakini ndio hivyo, yule sister yetu, si unajua? Yule sister yetu inabidi arudi.
Mimi nishachukua. Sikiza nikwambie sasa, mimi hela ya kuhusu Husna mimi nimeshachukua tayari, na hiyo hela inanihusu mimi. Mimi ndo kamati ya ulinzi hapa nyumbani. Umenisoma bwana? Sawa bwana. Tangu alivyoondoka bi mkubwa na mdingi hapa nyumbani, mimi ndo nimebaki kama nguzo ya hii familia, mwenda wazimu wewe. Sawa bwana? Kwa hiyo lazima uwe na discipline unapoongea na mimi.
Kweli.
Eti Husna arudi hapa. Husna huyo.
Lakini wewe ni mkubwa afu unajua kwa unamwachaje mtoto wa kike nje?
Nimekuambia hivi. Nimekuambia mambo ya kifamilia hayakuhusu. Sawa bwana? Au wewe unatakaje? Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Nini
Sikilizeni.
Maswala gani sasa?
Tulia wewe. Wewe si umemind kuniletea mimi madharau.
Wewe kama mkubwa unajua unaleta dharau kama mkubwa. Mimi nakwambia, mimi nakuelekeza.
Umemind kuniletea mimi madharau, si ndio manake?
Mimi nakuelekeza afu unaletea complain gani sasa?
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo hapa nyumbani mimi sitaki kuona nyayo zako wala mishe zako zozote kuhusu hapa nyumbani. Umenisoma? Niache mimi na maisha yangu.
Mimi ndio wapi? Mimi ndio wapi?
Utaenda huko kwa Husna ndio unataka kwenda huko. Si unataka kwenda Husna?
Wewe unaletea pigo gani bwana wewe? Mimi hapa kwetu ndio wapi?
Nimekwambia hivi. Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, nitakufanya nyama sasa hivi, umenisoma? Nitakugeuza bucha sasa hivi.
Hebu nizuse
Umenielewa dogo? Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa bwana? Unataka kuishi hapa nyumbani, unataka kuishi na Husna?
wewe baridi, wewe wewe.
Wewe utembea bwana, usilete mambo ya kishamba wewe. Hamna kurudi tena hapa huko hapa. Wewe vipi wewe boya nini wewe? Mimi na mdogo wangu boya boya kama wewe, wewe mshamba ni? Na wewe nisikize nikwambie kitu kimoja. Sawa bwana? Mimi niko na kuhifadhi tu hapa nyumbani hapa, sawa bwana? Masuala ya mimba sijui kijacho au masuala unayo wewe.
unasema?
Nakwambia hivi, pasha kushinda na wewe hapa nyumbani.
Mimi siondoki. Siendi popote, kama unataka kuniua niue.
Uondoke. Eh?
Siendi popote.
Unamjibu nani sasa hivi?
Wewe hapo.
Eh? Sasa hapa nyumbani ukai.
Mimi nakaa.
Hapa ukai.
Niue.
Eh?
Mimi siendi mahali.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja.
Ulipokuwa unacheka cheka ulikuwa unaonaje?
Eh? Sasa mimi naenda zangu wewe nikirudi sikukute.
Angel, mbona hapa nyumbani?
Sababu ndio complain kinyoya nini tumezinguana mimi nimechekecha
Mimi nimesha kuniua. Amesema nitamuua. Sasa wewe kiumbe changu.
Hata wewe nje umefukuzwa?
Sijui kwa nini ipo hivi.
Ina maana hata wewe damu yake?
ndio hivyo sisteri mimi nakuelekeza. Unajua yeye kanipa complain tumezinguana, kanifukuza baridi tu. Safi.
Wewe Angel. Nakupa dakika mbili tu nikukute geto sasa hivi, umenisoma? Unanielewa wewe? Wewe utakaoenda na nani sasa? Eti twenzetu geto chapo sasa hivi yani, umenisoma? Kabla sijabadilika nikawa chui. Wewe twenzetu.
Baba, sikia, nipo kwenye himaya yangu. Sawa? Nimekwambia sepetuka. Sawa? Ondoka faster, nitakuitia mwizi sasa hivi. Yaani nakuahidi kubadilisha jina. Uitwe marehemu au uitwe kinyoya. Kwa bora usepetuke.
Hii game haikuhusu wewe boya. Wewe twenzetu.
Kaka, unaweza kuondoka.
Wewe nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa bwana? Kila siku nakwambia ninapopanga serikali zangu nataka utulie kimya, sawa bwana? Umenielewa sijui?
Unaweza kuondoka, tambupo kuna himaya yangu pia.
Au vipi? Wewe twenzetu.
Sikia, tembea baba.
Sawa sawa.
Cheza.
Kama ni sawa.
Lakini si uende kaka.
Twenzetu asema mama mtu wewe.
Wewe uelewi lugha?
Sasa wewe nenda. Umenisoma? Mimi natoka. Ila utakapokutana tena na hichi kinyago hicho, umenisoma?
Lakini kwa nini Alisema ndio baba yake alobaki aliyetulea sisi.
Nipo na hapa wewe. Nimekuwa nakuwa bila baba yake. Nitamjibu nini mimi mama? Akiniambia mama
Kwa nini